Nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbape ameeleza kusikitishwa kwake na taarifa zinazomhusisha na ubakaji uliotokea nchini Sweden. Mamlaka nchini Sweden zimethibitisha kuwa upo uchunguzi unaoendelea kuhusu tukio la ubakaji lililotokea kwenye hoteli iitwayo Bank Oktoba 10. Vyombo vya habari nchini humo vimemtaja Mbape kuwa ndiye anayehusishwa na tukio hilo na alikuwepo jijini Stockholm wiki iliyopita katika hoteli ambayo polisi wameitembelea kama sehemu ya uchunguzi. Shirika la habari la SVT la nchini Sweden limeeleza kuwa vipo viashiria vya kuridhisha kuwa tukio hilo lilitokea. Hata hivyo, mshukiwa hajatajwa. Mwanasheria wa Mbape amelaani vikali tetesi hizo na kueleza kuwa zina nia ya kumchafua mwanasoka huyo. Aidha, mwanasheria huyo amesema Mbape yupo katika hali ya utulivu kwani anajua hahusiki na suala hilo. Yes, sasa hapa tujui kwamba mambo itakuwaje kuwaje. Hii ni Talent TV. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Asante.